Kwanza nimekuja kuangalia hali, kitu kilichosababisha jana nini kimetokezea. Kuna mambo mawili. Kuna wageni ambao matokeo yao yalichelewa kufika jana hapa katika kuchukua kwenye dirisha ile pale. Kwa hiyo katika taharuki walioleta kwamba baadaye walivamia, waliamua kuingia ndani kulalamika, wale wasichana wakaondoka wakapanda juu na wale wageni wengine wakafuata kuingia ndani. Hili lilikuwa jambo sio la kawaida, na kwa bahati mbaya wale ndugu zetu wa Zanzibar waliokuwa mbele ambao ni matour guide au wao ni madereva ndio walikuwa na rekodi zile video, wakaitengeneza sinema ambayo sio kitu ambacho kinatokezea kila siku. Kwa kawaida wageni wanakuja pale, wanalipa, wanaenda pale kuchukua vyeti vyao. Tunajipanga kuja sasa na system mpya. Utakuwa mgeni au mtu yote unaingia online, una book appointment yako, unaingia unajaza taarifa zako. Kwa hiyo unapokuja hapa sasa katika vituo vyetu tutavyotangaza rasmi, itakuwa ni kama lab, unakwenda kufanyiwa test yako, unachukuliwa sample, hurudi tena. Kila kitu unamaliza online. Kwa hiyo cheti chako utapokea online, na kwa ndugu zetu wa Zanzibar ambao wao na simu za Tanzania watapokea message katika simu kwamba results zako ziko tayari, unachukua kabisa kwenye email yako. Mimi niseme tu kwamba wale vijana waliorekodi mimi hawakunishtua sana, kwa sababu wao wamerekodi, wameona ni jambo la kuchekesha, wazungu wameingia, ni sawa. Hata yule mzungu ambaye alompiga mfanyakazi wetu ambaye namtafuta sasa hivi, nasikia ni raia ambaye anaishi hapa, kwa kumkatalia mfanyakazi akimlazimisha avae mask akakataa, kwa sababu ile eneo tunafanya ni kuna eneo watu wanaingia wageni, lazima tufuate sheria ambazo zinazostahiki. Kwa hiyo watu kutoa taarifa na wale ambao wanaweza vyeti fake wajue tu kwamba sheria ikiwatia mkononi hakuna msalie mtume. Hili jambo tufahamiane. Na nawashukuru wadau wote katika sekta ya utalii wanaokuja hapa. Nishawaambia sasa hivi wote wataanza kuwa maaskari wa eneo hili, na wote kila mmoja sasa tutakuwa tunamwandika majina na tunawafuatilia katika eneo hili. Na wiki ijayo kutoka sasa hivi nitafunga kamera ambazo zitakuwa zinaangalia eneo hili na kulisimamia katika masaa yote. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi watu wote tushirikiane kuhakikisha kwamba huduma hapa inapatikana kwa wasafiri na kwenda vizuri. Lakini pia kwa sababu wale ambao wanahitaji huduma za rapid test kabla kusafiri kama KLM na abiria wanaokwenda Ufaransa kupitia shirika la Ethiopian Airlines, tutaendelea kuboresha huduma aidha kwa kupitia airport au katika njia nyingine ambazo kuwafanyia.
Kwamba serikali ichukue maamuzi kuhamisha kitengo cha rapid test, quick test kiwe kinafanyika airport badala ya kufanyika hapa kazini, kwa sababu inakuwa ni usumbufu mkubwa kwa wageni. Mgeni anatakiwa aje hapa masaa 6 kabla, asubiri hapa afanye testi, alafu baada kutoka hapa anatakiwa afike airport, na kule almost kwamba airport ndege yake anatakiwa afike masaa 2 kabla, kimwisho siku anafika masaa 4 kabla kusubiri test hapa.
Hello. Good morning. Speak English? Yes. Where are you from? Poland. Poland. I'm just following up regarding the center service. How long have you been here for? Since you came this morning?
This morning, about, ja wiem, 10, from 10 o'clock.
Która jesteśmy od 10. 10 o'clock. 9:40. And you are going to do the test, or you are collecting the service?
Jeszcze raz.
You doing the test?
Yes. No. Znaczy, jeszcze nie. No gdzieś.
You kept going. Are you waiting for the test?
Wait, test.